Wanasema au si wanauliza, wanasema au wana observe au wanawaza kwamba watu wanaenda kuolewa ndoa ya pili au ya tatu huko zaidi ya moja wanafanikiwa au kuna hekima fulani wanapata. Alafu pia ukiangalia takwimu za nje wanasema watu wengi ambao yani ndo ndoa zao za pili, za tatu au kuendelea wanakuaga baadhi hazikai muda mrefu au hawa wako very quick kuna decisions. Yani maana yake wanafanyaga maamuzi, hawacheleweshaji kufanya maamuzi. Watu ambao ndo labda ndoa za pili au ya tatu, umeona? Alafu watu ambao yani ndo ndoa ya pili, ndoa ya tatu, alafu kuna watu ambao umeona. Kwa hiyo hiyo point ina maana gani? Yani ndio hiyo unaanza kucheka kabla sijasema. Kwenye ndoa za kwanza, ndoa ya kwanza unaweza kama umekaa ukiona kimkono kwenye kona hivi kama cha paka au cha nini, ukielewi, mara nyingi unakitranslate kama huyu ni paka, oh so cute, unakwenda kumshikashika nini, kumpeti, ndio mwanaume huyu au mwanamke. Lakini unakuja kushangaa yule paka baadaye kageuka kawa nani?
Chui.
Kawa chui au simba na kurarua. Ukakiona Kimjusi unacheza nacho nyumbani, oh anakula kipepeo, nice, mwacheni yale.
Kimjusi.
Kule mjusi baadaye anakuwa nini?
Mamba.
Mamba anakutafuna. Alafu umekaa nje mwenyewe bustani yako vizuri, kinyungunyungu kinapita, oh jamani, msiwaue hao waache. Kumbe yule baadaye nyoka anakuja na kupiga kitu baadaye Chatu.
Chatu.
Umeona? Sasa hizo ndio ndoa za kwanza. Ndoa za kwanza kila kitu kiko so nice, cute, eh? Lakini sasa wisdom inakuja kwenye ndoa ya pili na kuendelea. Maana kwenye ndoa ya pili sasa ukakiona kimkono kimetokea hivi, ah, we sio paka yule.
Ah.
Ah, yule sio paka.
Ah, ah, ni chui au simba?
Yule sio paka. Yule chui au simba.
Mapema.
Eh, mapema kimjusi kimetokea tu. Ah, anasemaje guruguja hamna wewe, sio guruguja.
Ah.
Huyu mamba huyu.
Eh, kwa hiyo unafanya decision faster.
Decision inakuwa fast kwa sababu unajua kabisa hii red flag fulani iko hivi.
Eh. Ah, eh.
Za kwanza inakuwa tofauti. Umeona? Kwa hiyo ndo anasema hivyo. Of course kuna ukweli fulani mkubwa.
Ah, ah.
Watu ambao washapitia kwenye hizi, kuna vitu ambavyo tayari wanaviona zaidi kuliko wale wa kwanza. Kwa hiyo niliona, lakini na watu wengi wanakuambia hivyo ni wale ambao wameoa mara ya pili sasa.
Anakwambia niliona red flag lakini niliignore. Ah,
Anakwambia kuna uchumba, kuna maswali yalitokea, lakini ignore.
nika ignore.
Lakini sasa hivi amejua.
Eh, nikajua atabadilika, nikajua hivi.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo kuna ukweli fulani sana mkubwa hapo, na hii ndio inaletea kuna ile point na watu tunaambiwa usikimbilie kuoa au kuolewa mapema, pata kidogo experience ya mahusiano, hekima kwenye hekima najifunze ya relationship competence.
So experience utaitoa wapi kwenye mahusiano?
Kwa maana yake usikimbilie tu, watu wanapenda kuoana mapema hapo kwenye 20s sijui wapi. Changamoto ni kwamba watu wengi wanaoana mapema.
Yeah. Wewe ulioa ukiwa na miaka mingapi?
Yes, na maana nimedivorce ndoa ya pili sasa hivi.
Ndoa ya kwanza.
Ndio statistics ndio hivyo sasa. Sasa nakupa ukweli. Unaona picha utaniingiza kuna ile chaka tena wewe. Kwa hiyo maana yake anavyosema
Maana wewe ulioa mapema.
kile kinyungunyungu kilikuwa inapita, nikaa nacheza nacho kumbe nyoka. Akaja akanipiga kitu kizito. Kwa kile kipaka nilikuwa nakiletea maziwa, kimekuja kutafuna kumbe simba.
Eh, unakimbia.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo jamani.
Eh, eh. Kwa maana hiyo ili watu waweze kuwa competent kwenye mahusiano inabidi wapate hizi experience.
Lazima wajifunze, lazima kuna vitabu vingi vinahusiana mahusiano kuhusu wanaume wanawake, lazima, kwa sababu hauwezi kuwa kwenye mahusiano bila kujifunza mwanamke anataka nini, mwanamke ni nani, mwanaume na lakini pia tofauti ya huyo mtu uliokuwa naye anataka nini, yuko wapi, ya lazima lazima, yeah.
Eh, tofauti zetu, tofauti ya mwanamke na mwanaume ni nini? Eh, yeah. Eh, vitu ambavyo hatufanyi kabisa.
Ambao sisi huwa hatufanyi
Wakati mimi nimeingia kwenye mahusiano sijui chochote, yani sijui kabisa mambo ya mahusiano, sina any knowledge.
kabisa. Exactly. Alafu changamoto yake watu wanakuja kujifunzia kwenye moto ambayo ina damage wengi, wengine wanakufa, wengine wanakuwa completely hawaenjoy mahusiano au ndio wanaingia kwenye mambo ya ukatili.
Eh, Na ukizingatia mambo ya mila na desturi na hizi dini ambazo zina Zinaongoza watu vibaya, kwa sababu seriously mtu yuko kwenye moto alafu bado unamwambia toka kwa sababu
Depression, na mila desturi ndani yake shida. Yeah. Hapana. No, no, no.
kwa sababu sio ya mambo ya kidini.
No, no, no.
No, sio sawa.
Chaguo bado la mahusiano ni la kwako, sio la Mungu, ni la kwako.
Yeah, ni la kwako.
Ni la kwako. It's you. Lazima uchague. Tumeshasema sana hii, na kwa wale ambao labda ni wabishi wasioelewa kuhusu mahusiano, kwa nini ni chaguo lako na Mungu hawezi kuingilia. Hakuna maombi atakayokuletea mume na mke. Naomba watu ambao ni wahubiri, watumishi wa Mungu, muache kusema huu uongo. Mungu hakuchagulii mke au mume. Hakuna maombi ya kukuletea mke au mume, hakuna. Adam, Hawa alipotolewa kwa Adam alipelekwa mbele, lakini Adam ndo aliochagua huyu ni mke wangu.
Aliyesema kwamba huyu ni
Mungu akumwambia huyu ni mke wako, yeye ndo alichagua. Umeona, hilo ni chaguo letu. Na narudia tena, kama Mungu kweli anatuchagulia mke au anatuletea mke, kwa nini asituletee wokovu tu moja kwa moja? Kwa nini wokovu tunachagua alafu eti mke ndo atuchagulie? Hapana. Umeona, wokovu wako wewe, nilisema jana, ni muhimu kuliko wewe kuwa na mke au mume kwa Mungu. Mungu yuko tena, ndio maana hata kuna story za Yesu hamna sema Yesu alioa akawa na watoto. That's not a priority. Priority sio mahusiano kwa Mungu. Priority ni wewe roho yako kuwa saved, kuwa na mahusiano mazuri wake. Hiyo ukiipata, haya mambo mengine yote yana flow vizuri. Umeona? Hayo mengine yote yana flow vizuri. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni sawa sawa na kusema ili tupate samaki au tupate hawa viumbe wa baharini, lazima tuwe tuna mito, bahari na maziwa. Sasa huwezi kuanza kuhangaika na madimbwi huku wakati source unajua iko wapi. Source yetu sisi ni Mungu, source ya mahusiano ni Mungu. Kwa hiyo point ya kusema ni kwamba tuache, watu wengi wanawatesa wanawake, wanawasumbua watumishi wa Mungu kwa kuhubiri wanahubiri ndoa kama vile mwanamke ukienda kanisani kuomba ndo Mungu atakupa.
Wanaojiita bwana watumishi wa Mungu.
Hapana, jukumu la kuchagua mke na mume ni la kwako.
Hapana.
Hilo unatakiwa kuzingatia. Je, huyo mtu je, ana mahusiano gani na Mungu? Ndio hiyo Eden.
That is number one.
That's number one.
That is number one.
Then Mungu anataka wewe utumie maarifa yako kumchagua yule mtu, kwa sababu Mungu hayuko responsible, wewe ndio uko responsible.
That is number one.
Sasa matokeo yake wanawake wanateseka kwenye mahusiano, wanaume wanateseka, wanaenda kanisani, wanafikiri kila aliyokuwa kanisani ni mcha Mungu, kumbe ndo wagonjwa watu wengi, wagonjwa wamejaa makanisani.
Hapana, kanisani kuna wagonjwa wengi.
Watu wana mapepo, wana matabia ya ajabu, wezi wameshindwa maisha, wavivu, wazembe wamekaa makanisani, alafu wewe unaenda walifanya kina kuna mke, matokeo yake unapigwa kitu kizito.
Wamekimbilia kanisani. Hapo unaenda kule unaona ndio nimepata mume au ndio nimepata mke. Yeah.
Umeona? Hapana, no. Umeona? Na ndio maana hata kwenye masuala ya kibiashara Biblia yenyewe inasema kwamba hao the wicked have got your money, kwamba watu wa pembeni ambao sio ndo watu wa Mungu tayari wana pesa zetu. Why? Kwa sababu wana wisdom ambao sisi tunataka tuwe ambao hatuna.
Hatuna. Sisi tunakimbilia miujiza.
Umeona? Tunakimbilia miujiza.
Tunataka sana miujiza, miujiza, miujiza.
Hata Yesu mwenyewe aliyoita watu wanapenda miujiza wicked people. Haya jamani, cha muhimu ndio hicho. Je, wewe uliokuwa kwenye mahusiano, ndani kwako una simba, una mamba
Unachukua
au una chui? Maana huyo nyungu nyungu ndio tulomsema. Wewe unafikiri nyungu nyungu, sasa hivi unacheza naye kumbe ni nyoka. Mjusi ni mamba. Haya. Good day, good morning.